Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya St Mary's Seminary Kwale anauguza majeraha mabaya ya macho na masikio baada ya kupigwa na wanafunzi wenzake na kupakwa pilipili kwenye majeraha.
Simulizi ya mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya St Mary's Junior Seminary School hapa Kwale, namna alivyoungiwa njama ya kupigwa kichapo cha mbwa na wanafunzi wenza baada ya kumshuku kuiba simu.
Wakaniambia hapo hapo pale nilikuwa walikuwa wameweka simu yao, sasa wanataka simu yao. Mimi nikamwambia sikuwa na simu yote juu nilikuwa nimekaa hapo, lakini sikuwa na simu yote. Mimi nilikaa nikasikiza ngoma. Akaambia sawa, nenda ukalale, but kesho Sunday tuko na wewe.
Na kama ilivyo ibada, wanafunzi hao wasiopungua 12 walitimiza ahadi yao siku ya pili.
Wakachukua fimbo akaanza kunitandika, wananichapa kwa mgongo, wananitandika wakiniuliza maswali. Mmoja anitandika akaa, mwingine ananiuliza maswali, ananiambia nitoe simu.
Kichapo kilichochukua zaidi ya masaa 6 bila usimamizi wa shule kuwa na ufahamu wake.
Walimu walikuwa in the environment, lakini walikuwa ndani ya nyumba zao. Sasa ulikuwa huwezi uenda kwa mwalimu, maana tuliambiwa mwalimu akiwa kwa nyumba yake usiwahi mfuata.
Kijana huyo akipata majeraha mabaya, kwani hata sikio lake moja limeharibika.
Hapo akinitandika, mmoja akachukua akatoka nje akaenda akachukua pilipili akazismash kwa mkono, akaja akaanza kunipaka kwa vidonda.
Hata hivyo, usimamizi wa shule hiyo ukiongozwa na mwalimu mkuu Robert Omondi umekataa kuzungumza nasi kuhusiana na swala hilo. Ni jukumu la walimu katika shule mbalimbali nchini kujukumika katika utendakazi wao ili kukabili visa vya wanafunzi kudhulumiana shuleni. Nikigitonga, runinga ya Citizen, County ya Kwale.